Upande huu ni upande wa audio recording. Mheshimiwa Jaji, tunaweza tukatokea live kutokea hapa na vile vile tuna uwezo wa kuzirekodi sauti kupitia hapa kwa purpose ya e-learning. Tunaweza kusema mwingine hataki kuonekana, anataka asikike. Kwa hiyo maana yake tuna uwezo wa kurekodi hapa kupitia mixer yetu na ile kompyuta pale, tukarekodi sauti vizuri, tukamaliza na tukazitengeneza kwa purpose ya e-learning na zikapanda kwenye mfumo.
Karibu sana Mheshimiwa Jaji katika studio zetu za rekodi vipindi vya mafunzo ya kimtandao, na leo umetutembelea, tunashukuru. Tuambie umeonaje mazingira ya studio na jengo zima kwa ujumla na e-learning platform kwa ujumla. Karibu Mheshimiwa Jaji.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Kisimba, mkurugenzi wa mafunzo. Binafsi nimefarijika sana kutembelea studio hii na kuona yale ambayo yanatokea. Mahakama ya Tanzania na chuo kwa ujumla tuna jinadi au tuna siku zote tumekuwa tunazungumza kwamba tumekuwa kwenye hatua kubwa sana kwenye eneo zima la kidijitali, na nadhani studio hizi zinaakisi kile ambacho tumekuwa tunakisema. So ni pride, yani nadhani ni fahari ya sisi wote kama watumishi wa mahakama, watumishi wa IJA kuona tumefika hatua hii. Mimi nadhani ilikuwa ni ndoto ambayo wenzetu wa Benki ya Dunia waliona tunahitaji kuwa na kitu kama hivyo, na mimi nadhani kitu ambacho tunakifurahia sana. Ukiona studio hii, ukienda kuona ile station room ya wapi Dodoma, nadhani watu wataamini kwamba kweli mahakama inakwenda mbele katika eneo zima la kidijitali na matumizi ya TEHAMA katika utoaji haki, katika mafunzo pamoja na uendeshaji wa shughuli za kila siku. Kwa hiyo niwapongeze wale wote kwa kweli ambao wamesimama kidete kuhakikisha hili wazo linatekelezeka, tunafikia hatua tuliofikia.